Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'd. Nahnu maa alqurani, sisi na Qurani. Fi shahri unzila fihi alquran, katika mwezi ulioteremshwa ndani yake Qurani. Wapendwa watizamaji, tulikuwa tunazungumzia maandalizi ya kikweli kweli ya sisi kujiandaa kupata neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dunia ni daru mamarin wa laysa bidaru qarar. Dunia ni mapito, si pahali pa kukaa milele. Kwa hivyo yataka tujitahidi kukithirisha taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujifanyia hisabu nafsi zetu, kuziangalia nafsi zetu saa zote. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtajia mwanadamu atakayefaulu baada ya viapo vingi alivyoviapa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Akamtajia mwanadamu yule atakayefaulu ni yule atakayesafisha nafsi yake, kad aflaha man zakkaha, atafaulu yule atakayefanyia tazkia nafsi yake. Kuisafisha na mambo gani? Kuisafisha na amradhi zote za ndani. Na hii ni ibada muhimu sana, ibada ya ndani ya mtu kufanyia tazkia nafsi yake, kuwa kila mara akaa ajifanyia hisabu matendo yake anayoyatenda, kujiangalia vipi yeye nafsi yake iko vipi, kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataka kiwe ni chenye kubadilisha maisha yetu, kwamba maisha yetu yawe bora pale tutapokuwa tunakisoma na kukizingatia. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati, kitabu tumekuteremshia Muhammad, wawe watu watakisoma kitabu hiki na kukizingatia kitabu chenyewe. Kitabu chenyewe kimekuja kujenga mafungamano baina ya mja na aliyemuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na kimekuja kufanya mafungamano baina ya waja kwa waja katika kutaamaliana kwa akhlaki njema na miamala mizuri. Akhlaki njema, mwenye kutufundisha, mwalimu wetu mkubwa wa kutufundisha akhlaki ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, ambaye Mwenyezi Mungu amemsifu kwenye Qur'ani, wa innaka la ala khuluqin adhim. Kisha yeye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akatwambia, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumilizwa kukamilisha akhlaki njema. Kwa hivyo tukizitaka akhlaki njema ni tuangalie mwenendo wa Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Aliishi vipi Mtume salawatullahi wasalamu alayhi na watu, na sisi tuishi na watu kama alivyoishi Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, kwa sababu innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, umma wote kubaki kwa umma ni kuwa na kubaki akhlaqi, watu wawe na tabia njema. Wa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu, akhlaqi zao zikienda na wao pia watakwenda.
Kwa hivyo sisi kujenga kuishi na Qur'ani, tukajipamba na akhlaqi za Qur'ani ni sababu ya baqa, ndio sababu ya kubaki umma, ni sababu ya izz, ni sababu ya sharaf, ni sababu ya kupata karama ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walaqad karramna bani Adam, tumemtukuza mwanadamu. Zile tashrihi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zote kama tulivyoishiria mbele ni zenye kumlinda ule mwanadamu. Sasa mwanadamu akiwa na akhlaqi njema atakuwa na husnul muamala, atakuwa na uzuri wa kufanya muamala na watu. Na unapotaamaliana na watu kwa uzuri, kitu gani kinapatikana? Unapotaamaliana na watu kwa uzuri, watu watakukadir, watu watakukumbuka kwa uzuri hata unapoondoka, bal utajipatia malipo mengi mazuri kwa kule wewe kuishi na watu kwa akhlaqi njema na qiyam za kisawasawa. Utabakisha saa zote watu wawe wakikumbuka fulani amekwenda mbele ya haki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi yake, Mwenyezi Mungu atakabali amali yake. Alikuwa ni mtu ana husnul muamala, ana uzuri wa muamala na watu. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kutuwekea manhaji ya sisi kuishi na watu, binadamu wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupa fundisho katika surati al-Baqara, waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Watu wote tunataka tuzungumze na wao lugha mzuri. Haya ndiyo mafundisho ya Qur'ani, na huku ndiko kuishi pamoja na Qur'ani. Si hivyo tu, bali yatakikana tunapowaita watu katika njia ya sawa, tuwaite bilmauidhati alhasana, bilhikma, tuwaite kwa hikma na mauidha mazuri. Kwa nini? Kwa sababu lengo si kumkimbiza yule mtu, kumfanya awe mbali na risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ni kumkurubisha, ni kumvutia awe atakuwa ni mtu mwenye kukubali ile risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sunani zake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowaumba nazo wanadamu ni kwa wanadamu wanapenda wenye kuwaambia watu mazuri, wenye kuwaita watu kwa majina mazuri, wenye kuwafanyia watu mambo mazuri, wenye kuwafanyia watu ihsani, wenye kuwatoa watu katika shida wakati watu wapo katika matatizo na dhiki. Na haya yote yanazunguka katika daira moja, daira ya sisi kuishi pamoja na Qur'ani saa zote, iwe akhlaki zetu ni akhlaki za Qur'ani, akhlaki zetu ni akhlaki aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi, ndiyo itakuwa izi yetu na utukufu wetu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeteremshiwa sisi ili kitutoe sisi katika ile hali, itupeke katika hali ambayo ni bora zaidi. Kwa hivyo linalotakikana kwetu sisi ni kushikamana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi. Usisahau kusubscribe Al Haajar TV na kumfikishia mwingine ambaye bado hajafikiwa na program hii, ili na wewe pia upate ajira katika kufikisha risala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.